Hizi ni habari za Ban TV ukiletewa nami Benson Ngaruiya Kungu. Hujambo na karibu, hapa ni Ban TV, matukio kwa wote, nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu. Siku mbili zilizopita, seneta wa Elgeyo Marakwet Kipchumba Murkomen, ambaye alikuwa kiongozi wa wengi katika bunge la seneti, aling'atuliwa mamlakani wakiwa pamoja na kiranja wa bunge hilo Susan Kihika, na viti vyao kunyakuliwa na Samuel Poghisio wa West Pokot, naye seneta wa kaunti ya Murang'a Irungu Kang'ata akichukua wadhifa wa kiranja wa bunge hilo. Jambo hili liliibua tumbo joto hasa kwa viongozi wanaoegemea upande wa Tangatanga uungao mkono azma ya naibu wa rais kuwa rais ifikapo mwaka wa 2022. Kung'atuliwa kwao kulichukuliwa na wengi kama njia moja ya kuhakikisha mizizi ya naibu wa rais inaendelea kuyumbayumba. Maseneta hawa wawili waling'atuliwa baada ya chama tawala cha Jubilee kuunda muungano wa pamoja na chama cha Jogoo cha KANU. Na hapo jana tarehe 12 Mei, spika wa bunge la seneti Kenneth Lusaka aliyeidhinisha majina ya Samuel pamoja na Kang'ata kuwa viongozi wapya wa bunge hilo. Swala hili lilimfanya Murkomen kumshambulia Rais Kenyatta hadharani na kudai kuwa amefeli taifa la Kenya kwa kiwango kikubwa. Pia aliguzilia swala la bunge la seneti na kudai kuwa amewafeli maanake hawajapata sapoti hata wakati mmoja. Murkomen aliendelea kudai kuwa Rais Kenyatta hana udemokrasia maanake hakufuata sheria. Hapo jana Murkomen akizungumza katika kituo cha televisheni cha Citizen TV aliwaeleza wananchi kuwa baada ya spika kuyaidhinisha majina hayo alimpigia simu naibu wa rais William Ruto na kumweleza yanayomkumba. Ruto kwenye upande wake alimueleza Murkomen kuwa kiongozi mkakamavu lazima ayapitie magumu, na akaendelea kumweleza hayo sio magumu yakilinganishwa na yale aliyoyapitia wakiwa na Rais Kenyatta huko Hague, Netherlands. Ruto alimueleza kuwa yeye hana usemi wowote, maanake aliye na usemi wa juu ni kiongozi wa chama hicho cha Jubilee Uhuru Kenyatta. Ni mwisho na msikilizaji wetu hapo leo tunakuuliza maoni yako ni yepi kuhusiana na kutemwa kwa Murkomen pamoja na Susan. Comment hapo chini na usikose kusubscribe na hutalipishwa chochote na utakuwa unayapata makala yetu bila malipo. Nalo jina langu ni Benson Ngaruiya Kungu.